Tuna daraja lina mwaka wa pili. Daraja lina mwaka wa pili halijakamilika katika jimbo la naibu waziri wa fedha katika serikali ya CCM. Huduma ya maji ni changamoto katika jimbo hili, sivyo ndivyo? Tunasema hawa watu wanafanya mazoea, imekuwa mazoea kwao, na inakuwa hivyo kwa sababu wanatununua. Hili ni kweli, halipingiki. CCM wanatununua. Kwa nini wanatununua? Kivipi? Wanakupa pesa, wanakupa t-shirt. Unapowachagua wanaamini umewachagua kwa sababu wamekupa t-shirt na shilingi 10,000. Anakuwa kiongozi huo hana wajibu wa kukuletea maendeleo katika jimbo lako, katika kata yako, katika kijiji chako, kwa sababu amenunua kura yako, hana deni na wewe. Tunataka tuweke uongozi ambao tutapambana kwa pamoja kumweka kiongozi ambaye atatusimamia, atatuletea maendeleo na hatatununua. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna kifungu kinaeleza Mtanzania yoyote ana haki ya kuwa katika chama chochote cha siasa anachokipenda mwenyewe. Kila Mtanzania ana haki ya kuingia katika chama chochote cha siasa kwa hiari yake. Na ndiyo maana katiba hiyo hiyo inaelewa na inatambua uwepo wa vyama vingi, kwamba chama sio CCM peke yake. Tumeletewa vyama vingi na katiba hiyo hiyo ya Tanzania inatambua na inaruhusu Mtanzania kuwa na chama chochote kwa hiari yake. Kwa hiyo hatulazimishwi kuwa chama kimoja. Kuna mambo yanaendelea, kuna vitisho vinakuja kati ya wananchi wetu, kuna vitisho hususani kwa wanachama waliochagua kuingia kwenye upinzani, kuwavunja na kuwakatisha tamaa wasikae katika vyama pinzani sio sahihi. Kikatiba wanakosea, ni kosa, lakini wanafumbia macho kwa kuwa wao ndivyo wanafanya. Mtu kuwa na chama chochote hatakiwi kutishwa, hatakiwi kukamatwa, hatakiwi kufanywa jambo lolote. Chama chake ni wajibu wake wa kikatiba kama Mtanzania anayeongozwa na katiba za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natoa wito kwa Wanairamba, natoa wito kwa viongozi wa chama changu na wanachama kwa pamoja. Vyama vya upinzani, vyama vingi vinatambulika kikatiba, vyama vingi vinatambulika na nchi zote za kidemokrasia. Vile vile mwananchi ana haki ya kuwa na chama chochote cha siasa. Hivyo wito wangu, tuungane nasi, tuwe wanachama wa chama chetu cha ACT Wazalendo kwa pamoja, tushikamane katika uchaguzi uliopo mbele yetu. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tushikamane, tusaidiane, mtupe kura, tuondoe huu uongozi ambao hautupi maendeleo hapa. Naamini tunaweza, tukiamua tunaweza, tukishikamana tunaweza. Tusiogopeshwe kuwa chama pinzani huna makosa katika nchi yako. Asanteni sana.